Haya, hili swala tena naletea mara pili nyingine. Swala hili naletea mara pili, nishalijibu, naletea tena. Mwenyewe anauliza, anasema kama mtu ana dhahabu zake za kuvaa kama mkufu, herrini, pete na vinginevyo, vimefikia tu uzito wa kutolewa zaka, hazikuzidi uzito zaidi. Akitoa sehemu ya dhahabu kiasi ya uzito unaotolewa zaka akampa maskini, itakuwa mwaka unaofuata hahitaji kuzitolea zaka, itakuwa zishapungua. Lakini je, ikiwa atatoa pesa katika pesa zake na matumizi kufidia ile gharama ya zaka ya dhahabu, akampa maskini zile dhahabu zake akaziwacha vile vile, mwaka unaofuata itabidi azitolee tena zaka? Hili swali limekuja Ramadhani, Ramadhani limekuja tumelijibu. Sasa sijui wenyewe wenye masuala wakati nafikiri huleta tena, labda hawasikilizi majibu. Ukiwa una dhahabu ukatoa zaka ile ya dhahabu mpaka dhahabu yako imefika kiwango, haijafika tena kiwango, kiwango kishapungua, inakuwa dhahabu hii basi tena wewe haikulazimu zaka, lazima kiwango kifike, kiwango kimepungua basi. Lakini inawezekana ikawa wewe dhahabu yako haikufika kiwango, lakini una pesa au una fedha ambazo kwamba ukiunganisha na ile dhahabu kiwango kitapatikana. Katika hali kama hii utaendelea kutoa zaka ya dhahabu yako, kwa sababu ile pesa unaunganisha na dhahabu. Kwa mfano, una dhahabu yako umeitoa mpaka imekuwa gramu 80, haikuwa gramu 85, lakini unazo pesa ambazo kwamba zinanunua gramu 5 za dhahabu. Kwa hivyo ni vile vile una tayari ni sawa sana kwamba una gramu 85. Kwa hivyo utaendelea kutoa zaka. Umefahamiana eh? Ikiwa zaka hiyo itatoka katika dhahabu, ikiwa itatoka katika pesa, ni sawa sawa tu. Kwa hivyo ni hivyo. Lakini ikiwa dhahabu yako imepungua mpaka imekuwa tena haikufika kiwango cha kutoa zaka na huna cha kuongezea katika mali yako, basi hutotoa tena zaka. Mambo ambayo kwamba yanaongezewa na dhahabu ni fedha, fahamiana eh? Biashara, kama una vitu vya biashara, unafanya biashara na vitu vyako vingine katika biashara unaongezea na dhahabu yako ikipungua. Ikiwa una pesa keshi unaongezea na dhahabu yako ikipungua, yote unaunganisha na toa zaka. Kwa hivyo utatazama tena baada ya hapo, baada ya kupungua dhahabu yako, je, huna mali nyingine katika vitu hivyo? Usije ukaunganisha dhahabu na ng'ombe au mbuzi, au dhahabu na tende na dhabibu. Hapana, haviunganishwi. Hivi ni vitu tofauti. Dhahabu ni vitu vinne tu nakwenda: dhahabu, fedha, pesa na vitu vya biashara. Mfahamiana eh? Isipokuwa hao mbuzi wako walikuwa ni mbuzi wa biashara eh? Kwa mbuzi wa biashara utaunganisha. Basi ni hivyo, nafikiri imefahamika.